Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Kama unavyoona hapa inasema kwamba lugha ya Kiarabu ina dhamiri 12 ambazo zimegawanyika katika makundi matatu: kundi la kwanza, kundi la pili na kundi la tatu, na zote zinasimama kama dhamiri moja moja. Kwa hiyo hapa tutasema tunasema kwanza ni dhamiri ya kwanza. Dhamiri ya kwanza ni I. I kwa, yani mimi, mimi kwa Kiarabu ni ana, ana, ana. Kiingereza I, kwa Kiarabu ana, ana, mimi. Halafu sehemu ya pili ni nahanu, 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 na sukuni hapa, nahanu, nahanu, okay. Nahanu, nahanu, nahanu maana yake ni we, yani sisi, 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 mimi na wewe, sisi, yani nahanu sisi, yani sisi tumekwenda shule. Halafu kuna hapa namba tatu tuna anta, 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 anta. Hapa anta ni you, yani wewe wa kiume, anta, anta. Halafu tuna anti, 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 wewe wa kike, anti. Halafu kuna antuma, antuma, wewe ni yani ninyi wawili wa kiume, antuma, tuseme antuma wawili. Halafu kuna antom, antom, you, yani male plural, ikiwa wingi sasa, antum, you, wengi, wanaume tu, you will male plural ya, Halafu tuna antuna, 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 antuna ni ninyi wa kike wengi, antuna, antuna ninyi wewe, yani ninyi, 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 ninyi wa kike. Haya, kwa hiyo ilikuwa kundi la kwanza tumemaliza, kundi la pili tumemaliza, alafu tunaingia kundi la tatu. Kama kawaida Kiarabu tunasoma kutoka kulia kwenda kushoto. Haya, hapa tuna huwa, huwa, huwa ndiye hii, yani yeye wa kiume. Huwa, dhamiri namba 8, huwa, huwa, huwa dhahaba, yeye alikwenda. Huwa shariba, yeye alikunywa maji au alikunywa. Huwa dahala, yeye aliingia. Kwa hiyo huwa, huwa, huwa ni yeye. Alafu tuna she au ha, tunaita hiya, yani yeye wa kike. Huyu alikuwa ni yeye wa kiume, hi, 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 huwa yeye wa kiume, hi. Kuna she au ha, yeye wa kike, yeye wa kike ni hiya, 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 hiya. Alafu kuna wao, wao wa kike au wa kiume, male or female, tunasema huma, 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 huma. Those huma wanaweza kawa wa kiume au wa kike. Alafu dhamiri namba 11 ni they, wao, wao, whom, bila kujua sasa humu ni they, whom, wao wa kiume, wao wa kiume. Alafu kuna huna, wao wa kike, they female, wao wa kike. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo tunaweza tukarudia haraka haraka. Tumesema ana ni mimi, ana, ana mimi. Nahanu ni sisi, nahanu sisi.
Anta ni wewe wa kiume, anti wewe wa kike, antuma wewe wa kiume au wa kike, antum ninyi nyote wa kiume au wa kike, antuna wewe, antuna wewe, you all female, wewe wa kike, antuna wewe wa kike. Alafu kuna huwa, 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 huwa ni yeye wa kiume. Kuna hiya, hiya, hiya ni yeye wa kike. Alafu kuna huma, wao wa kike au wa kiume. Alafu kuna hum, wao wa kiume. Kuna huna, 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 tunasoma huna, wao wa kike. Subscribe, share, comment. Ni Father Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Subscribe.